Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Aliyetushinda mwaka 2015 na akawa mbunge na sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa anapendwa sana na wananchi na ametumiwa akiwa kaburini na chama cha upinzani, na tumeona dalili kwamba kile kishindo chake cha kaburini kimefanya kazi. Ni mtu aliyekuwa anapendwa, alikuwa ni mwalimu, wanampenda tu wananchi, na wamemtumia wale watu mpaka nikawaambia jamani, hebu, na ilikuwa nafanya hivyo kwa namna ya kujitetea, jamani, katika Afrika hatuwagusi marehemu. Wakasema kama amefanya mema kuna shida gani ya kuwatumia marehemu? Na kweli sisi hapa bado tunamtumia mwalimu na ni marehemu, na tunaendelea kumtumia milele na milele, lakini tumejipanga tukashinda. Sasa ninachotaka kusema, kwa nini tunafanya vizuri, ni mtazamo wangu kwa kweli, na mimi bado ni mgeni katika chama hiki, lakini si mgeni katika siasa za nchi hii, si mgeni katika jamii yetu. Ninashawishika kusema tumeanza kufanya kazi inayowapa matumaini walio wengi, hasa wanyonge. Kila tulikopita tumezungumza lugha inayoeleweka kwa maisha ya wanyonge. Tunapozungumza nao tunasikiliza hofu zao, mashaka na wasiwasi walionao, kero na dukuduku zao, na maeneo mengine tunatatua kero hizo papo kwa papo. Kila tulipopita tunahimiza mshikamano ndani ya chama na baina ya chama na serikali yake, na wale ambao wanakwenda kwa kasi ndogo tunawasukuma, tunawahimiza, na wengine wakiteleza tunawaweka pembeni ili safari iendelee. Kwa maoni yangu, chama chetu kimerejea katika misingi ya uasisiwa wake, misingi ya Azimio la Arusha na Mapinduzi ya Zanzibar. Na kupitia kwenu ningependa kuwashukuru viongozi wenzangu katika sekretariat. Wote tulisambaa na tukagawana, wakafanya mafunzo, lakini pia wakaweka mikakati iliyotusaidia kufanya kampeni za kistaarabu, kufafanua sera zetu, kutetea utekelezaji wa ilani yetu, na wananchi wakatuelewa. Kwa hiyo pia kulikuwa na umahiri wa viongozi wetu, na hasa hazina ya viongozi wetu wastaafu. Kama mnavyojua, Buyungu pale Mzee Makamba aliendesha gari kwa siku tatu, anaenda analala njiani, akaanza safari akalala Dodoma, siku ya pili akalala Kahama, akafika siku ya tatu na akatufungulia kampeni pale. Lakini kupitia kwenu ni washukuru wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao wametusaidia sana kule Buyungu, na wengine wametusaidia katika kata hizo. Kila kata ilikuwa imepangiwa mbunge maalum.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.